Leo tutakuwa tuko kwenye stage ambayo kidogo tunakuwa tumesogea mbele kutoka pale ambapo tulijifunza kama beginners, but leo tuta advance kidogo kwenye LUT 3D Creator. Niko na picha yangu ambayo ni S-Log. This S-Log ni kama science style, yani sio ile flat sana, ni S-Log wala sio S-Log 2 wala 3. Kwa sio flat sana, umeelewa? Kwa hiyo ndo tutaanza kucheza nayo. Before tulizungumzia kwamba picha nzuri ambayo yenye urahisi kucheza na hii draft yetu ni ambayo iko standard. So leo tukipata flat, lakini flat unaweza ukaanza kuitengenezea hapa hapa pia. Ukaitengeneza ukaidevelop kama picha ambayo iondoke kwenye S-Log kwenda kwenye standard. Umeona? Maana kubwa ya kwamba picha yangu nianzishe standard kutoka kwenye software labda ya editing, mara nyingi waga napenda kuwa na skin tone ya film convert. Umeelewa? Unless otherwise unaweza ukaanza huko. Sawa. Hapa kama kawaida utaweka 16, then ifanye hii duara iwe kama ya buibui hivi like this. Utaona ukigusa huku ina detect vitu vingi. Okay. Hii picha tunataka tucheze nayo kwenye caves, kwa maana tuifanye iwe standard. Unaenda kwenye master, then unashusha shadow labda mpaka hapa. I don't have vectorscope kwa standard kidogo. Nimeshusha nini shadow, then naongeza highlights. Yaani utaposhusha shadow, muhimu pia uongeze highlights kwa maana brightness kiasi, lakini usipoteze detail. Then this is midtone, najaribu kushusha midtone. Okay, kiasi chake. Yeah, unaweza ukaanza kuona kidogo picha inakuwa ina uhai. Naelewa. Then this is luminance. Sawa. Unaweza ukaifanyia okay. Unaona kwenye highlights nimeshusha kidogo kama kuitafuta ile mother source, mother color ya sky ambayo ilikuwa kama ni jioni hivi njano njano. Umeelewa? Kwa tunaweza tukashusha hapa. Okay. Sio kila procedure unaweza ukapita, angalia tu the way, unaweza ukagusa button moja tu na matokeo yakawa yamekuja yakakuridhisha. Wewe hayo hayo deal nayo, umeelewa? Sasa theme yangu kichwani ni kuifanya picha yangu iwe more cinematic. Sawa, nataka the shadows iwe green. So kwenye matumizi ya curve, kama shadow nataka iwe green, it means kwamba kwenye shadow waga kuna mchanganyiko, au kwenye rangi yote, au iwe kwenye midtone, highlights au nini shadow, it means kuna rangi tatu ambazo ndo red, green and blue. Yani huo mchanganyiko upo kwenye kila pande ya shadow, ya midtone na green. So mfano nikidili huu upande wa shadow, ina maana kwenye shadow ambayo ndo hii, hizi zote hizi ndo shadow. Umeona? Midtone this one, then highlights ni huku juu. Kwa hiyo kwenye shadow nataka red itoke kabisa. Huwezi ukaiona kwa macho, lakini mpaka unaiona hapo shadow ujue kuna red. Nikitoa red napata cinematic color. Wow. Labda mimi naridhika mpaka hapa. Then naona ilianza kusogea kwenye midtone.
Yani kwamba hadi kwenye midtone kulitoka rangi, lakini sasa najaribu kui pop out, it means kwenye midtone irudi, then huku sio na ko, you can see after and before. Wow, nice cinematic. So ukitoka hapa ndo naweza labda nikarudi sasa kwenye AB, then nikaongeza saturation kidogo, ina maana niwe na uhakika wa rangi zangu, ina maana at least here hapo, at least hapo. So this is blue. Yeah. Ukitect hapo unaona kabisa hapo pana blue, pana, yaani rangi yangu nataka iwe ni teal na orange tu, yaani kila kitu vibadilike, yaani picha yangu iwe na rangi mbili, at least mbili. Sasa nia ni kwamba hii line yenye blue bahari siitaki. Ina maana kitendo cha kuipeleka hapa, it means picha yangu inakosa blue bahari yoyote. Utaona this is teal. Lakini pia hii ambayo na highlight hivi, zile nazibeba zote mbili nasogeza hapa, nadhani unaona kuna some changes. Lakini pia hizi nazibeba, it means zote tatu. Ya picha yangu naifanya kuwa more cinematic, lakini vizuri pia uwe na idea ya kwa utaona rangi zote kama this blue ina change. I don't need hii pinki sihitaji. Nataka zote ziwe teal ko, yani sitaki picha yangu, yani picha yangu nataka iwe na rangi mbili tu. Kwa hiyo naweza nikaweka hapa, sawa, naweza nikaweka hapa, then this. Kwa utaona hadi rangi nyekundu imechange. This one, this green, nataka zote, nataka green pia. Picha yangu iwe na rangi mbili. More cinematic, I don't need, yeah. I don't need. Umeona? Kwa ina maana hapo picha yangu inakuwa ina rangi mbili tu. Then as you can see the skin tone, so skin tone, yeah, here. Naongeza kidogo contrast kwa sababu ilikuwa kama ina vumbi. Sawa, so unaweza kuona after and before. Hii ni real real cinematic grading ever seen before, lakini pia uwe na idea kwamba nataka nini. Sawa, baada ya hapo unaenda unaweza this volume ni kama una illuminance, nini picha yako na pop out, unaweza ukawa unaizungusha then unaangalia matokeo madogo madogo yanakuwa madogo, lakini kuna vitu unaviinua unavitenganisha, ni image na background, ni kama kupop image. Sasa basi, unakuja ukiona picha yako sawa, iko sahihi, lakini ukiona the skin tone ni kama imeasiliwa kidogo huku, sawa. Nakuja kwenye channel kuja kutengeneza tunaita sasa ile teal and orange, yani it means mazingira yote yanakuwa teal, then unapata skin tone ambayo ni orange, sawa. It means zoezi hili najaribu kuiondoa kijani kwenye skin tone, sawa, naipeleka karibu na red. As you can see, unaona sasa skin tone kidogo imetoka, inaonekana unapata kabisa ile sasa cinematic, real cinematic grading ever seen before. I like this often before, I like this. Okay. Labda hapa mi nimeshalizika na grading yangu, so now unachofanya ni kuexport export file. Unaandika labda hapa teal and orange cube format. Nafikiri ndo luts nyingi zinakuwa kwenye cube format, kwa una save. Does not exist. Kwa ukisave unakuja unakutana nayo kwenye desktop. So ndio hivyo, wengine wanauza wanapeleka everywhere.